Kichwa cha somo kinasema tunza ladha ya wokovu, na usipotunza utapewa majibu yako usiku wa leo, kwa sababu majibu yako kwenye neno, majibu hayako kwa mtu. Amen.
Amen.
Yesu anasema hivi, ninyi ni chumvi, ninyi ni chumvi, ninyi ni chumvi. Agano Jipya halijabeba maandiko, limebeba ufunuo. Biblia ikisema ninyi ni chumvi, maana yake wewe ni ladha, mimi ni ladha. Yeyote aliyekubali kuokoka na kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, si kwa kunena, ila kwa matendo, kwa tabia, kwa mwenendo, anasema wewe ni chumvi. Soma hilo neno. Wainjilisti tuna haraka. Nimefungua Biblia bila kusoma alafu nimefunga.
Hii harakisha kusoma.
Amina. Ni Mathayo 5 mstari wa 13.
Ndio.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
Ehe, tulia usiendelee kwanza. Hapana koma.
Iko.
Anza upya.
Amina. Inasema hivi, ninyi ni chumvi ya dunia.
Tulia. Sisi ni chumvi ya dunia, lakini ametumia ninyi, maana yake sisi. Sawa? Si kila mtu ni chumvi ya dunia. Maana yake kila aliyemwamini Kristo ni chumvi ya dunia. Tuendelee.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Tulia. Lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa.
Haifai tena kabisa.
Ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu.
Ndio imeishia hapo, si ndio? Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kanisa, unisikilize. Wenye haja ya kuponywa wataponywa, wenye haja ya kuhudumiwa watahudumiwa. Yaani kama kuna vitu vya kuvipigania kwenye maisha yako, basi ni kuipigania ladha. Yaani kama kuna maisha yatakubana na kama kuna maisha yatasababisha hadi uage, ni heri ukaaga nje, ila ladha ibaki. Yaani maisha yako yasimuliwe katika hali ya ladha. Dunia kufikia saizi hali ni mbaya, na kwa makanisa yanavyoelekea hawajapotea watu, imepotea ladha ya hao watu. Zimebaki sura za watu, ila shetani ameondoa ladha ya watu. Na ndo kusudi la aliye juu. Na maneno haya ni Yesu ameyanena. Ni yeye ukataabika maisha ya nje, Ila ladha ya ndani ipiganie hadi kwenye kifo cha mauti. Ladha. Na ndio maana hata ndani ya kanisa ukianguka umepoteza ladha, ila wewe tutabaki na wewe, ila ladha. Unisikilize maneno anayoyanena Yesu. Kama mwanadamu atasikia, hali yake itakuwa salama, hali yake itakuwa salama. Ladha. Ni heri ubaki na maisha magumu ila ubaki na ladha nzuri kuliko ukawa na maisha mazuri ila usiwe na ladha. Utajiri sio ladha. Utajiri uko nje, lakini ladha iko ndani. Na ndio maana kama kuna vitu vya kutunza, basi ni kuipalilia ladha. Ladha inapotoka ndani mwako, mwanangu, hairudi. Nataka watu, Yesu anataka watu wakafike mbinguni kwa gharama, kwa sababu ladha ni gharama. Amen.
Amen.
Mnasema nyama ni tamu, nyama bila chumvi sio nyama.
Sawa. Kwa kweli nyama bila chumvi.
Chochote unachokiona, asilimia kubwa kinachopikwa kinategemea chumvi, maana yake kinategemea ladha. Ni heri mtu asiwe na sukari ndani, lakini sio kutokuwa na chumvi ndani, maana yake ladha. Ndio maana Yesu akasema ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Biblia inasema haifai tena kabisa. Alizungumza maisha ya mtu aliyeokoka. Ukiokoka uwe mwaminifu. Ukishindwa kuwa mwaminifu, kinachotakiwa kuingia kule ni yule mwenye ladha. Usikubali wokovu wa kuanguka. Usikubali wokovu wa kuanguka. Mwanangu, usikubali wokovu wa kuanguka. Ndio maana Ufunuo inasema hakuna kinyonge chochote kitakachopenya kuingia, maana yake kisichokuwa na ladha, maana yake kisichokuwa na nguvu. Hakuna kinyonge chochote. Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai nchi wala cha, ila ni kutupwa. Maana yake Hazungumzi chumvi ya ndani, anazungumza maisha ya kiroho. Huyo mtu aliyeamini akaokoka, akatembea na msalaba, akatembea na msalaba, akafika mahala akakwama, akadondoka, akaanguka. Hey, Biblia inasema nalo anguko lake likawa kubwa, maana yake amepoteza ladha. Hata kama watu watakueleza umerudi, Mungu amekurehemu, alafu hayo majibu mnapeana wenyewe. Sijawahi kumwona Mungu nikisikia kwa masikio, aidha kwa kuona kwamba nimekusamehe, ila nasikia mkiongea, mnajiombeana toba, alafu tena mnasema Mungu amesikia, alafu tena mnasema amejibu maombi, amejibu maombi, na mnaanza kumuuliza tena, unaendeleaje? Anakuambia kwa kweli toka mlivyoniombea naendelea vizuri. Hakuna anayeweza kuendelea vizuri akianguka kwenye dhambi ya uzinzi. Hakuna. Nawaeleza kwa mujibu wa neno. Hakuna anayesema hapa ni Yesu. Tumsikilize yupi? Umsikilize mtumishi Godi anachoongea au msikilize Yesu anachoongea?
Yes.
Sasa Yesu anasema chumvi ikiharibika itatiwa nini hata itolee? Haifai tena kabisa, ni kutupwa na kukanyagwa kanyagwa na watu. Unaelewa maana ya kukanyagwa? Maana ya kukanyagwa, nataka nikueleweshe hapa. Akianguka huyu, alafu hata tushirikiane wote kanisa zima kusema amerudi kwa Mungu, sio kweli. Lichunguze neno, lisimamie neno kuliko ushabiki kama vyama vya siasa. Hata kirudi, sifa utakayobaki nayo tunasema aliwahi kutembea na yule dada, yaani ndio ambacho tutakuwa tunaongea sisi. Lakini alirudi kwa Mungu, tunasema kwa Mungu sisi hatujajua, ila aliwahi kulala na dada yule.
Sawa.
Sijui Mungu alimsamehe, tunasema hatukusikia wakati wanaongea na Mungu, ila tulimuona wakati anaanguka na dada yule.
Sawa.
Yaani wanakukanyaga kanyaga kwa maneno. Yaani hata kama ungejitahidi, ujitahidi unyanyuke, unashangaa anakuja tu maneno, wanakukanyaga.
Ila
Kumbuka duniani hauishi na Mungu. Duniani Mungu amekupa uishi na watu. Na ndio maana anasema wao ni chumvi ya ulimwengu, maana yake ni chumvi ya wapagani,
sio ya mbinguni.
sio ya mbinguni.
Sawa sawa. Nakupata baba.
Yaani hata ungehubiri hapa ukenena kwa lugha rika shakarabashokotorobo, watu huko wanasema ila hatujamuelewa.
Alianguka. Ah, hapo pana matatizo hapo.
Jamani, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Hata Daudi alipoanguka wanasema Daudi hatukumuona, ila wewe tulikuona, hatutakuja kukuamini. Na ndio maana hata ungesimama na mke mwanamke yoyote yule, mke wa mtu, mume wake hapa atamuinukia, ulikuwa unaongea nini na yule? Maana umeharibika, anajua huko kumtafuta hata huyo. Kanisa, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Tunakokwenda hali sio nzuri. Tulipofika watu wamechelewa kuolewa, wanaenda wanatoa kidogo nani eneo lao, kuanzia hapa kushuka chini, wanalitoa huko nje, watalishughulikia wapagani, alafu tena tunarudi tena na ile kopo ndani ya kanisa.
Ehe.
Na shetani ameleta masimu, watu hawawezi kutafuta mema kwenye simu, ila wanatafuta yale mambo machafu machafu yale. Kwa hiyo miili yenu inaumuka, ndio inaanza kutamani ule uchafu. Baadaye unaanza kuja kwa pasta, Sikujiona baba, baba, kwa kweli sikujiona, nimeona niongee tu ukweli. Hata singeongea bado kuingia mbinguni ni shughuli. Haujasoma Biblia? Acheni kudanganywa kwamba Mungu ni mwenye huruma. Biblia inasema mchafu na azidi, mwenye kudhulumu na azidi, mtakatifu na azidi. Kila neno linasema na azidi, kila neno linasema na azidi. Mtakatifu na azidi kujitakasa, mwenye haki na azidi kuwa na haki, mchafu na azidi kuwa mchafu. Zidi. Wao ni chumvi. Naongea na wanaosikia neno, naongea na waliojitunza. Unajua mtu anaweza kafika mara akasema, mbona yule aliwahi kuanguka lakini bado pastor amempa tena uongozi. Wanangu, uokovu uache tu, uache tu, tusiongee mengi kuhusu uokovu.
Uache.
Yaani dhambi zote ambazo zinatembea duniani, uovu wote unaotembea duniani, maana yake ni mchujo. Tuko kuangalia nani atakayepenya. Nilikuwa naonyesha mfano wa kwamba maana ya maanguko, maana ya kukanyagwa kanyagwa. Maana watu wengi wanafikiri ni chumvi ya dukani ikichuja ukaitupa inaanza kukanyagwa na watu. Maisha ya mtu aliyeokoka. Huyu mama yuko na mume wake pale, sawa? Yaani kama sio kwamba itatokea, kama imetokea amelala na mwanaume mwingine, hey. Yaani huyu hata kama ataendelea kuishi na huyu, sio kwamba amemsamehe, ila anaishi naye kwa kumvumilia kwamba sasa nifanyeje, niwage naondoa tu tamaa, nifanyeje?
Aha. Sawa.
Na ndio maana huyu hata akisema nimeenda ushago kwenye matanga, kwenye msiba, huyu hapa anasema nadhani wamekubaliana pita kwenye gari nyingine, alafu akaonane kule kule, maana ni chumvi imeharibika. Huyu hapa hata angeenda Kisii aidha Kisumu akamwacha hapa Nairobi, wakati mwingine yule anapiga simu, maana tayari hamwamini. Kwa Mungu ni zaidi, umeshindwa kuaminika.
Sawa.
Huyu anaanza kumpigia simu, tayari hapo sio mke, maana mke lazima umpende kuanzia moyoni. Tayari hapo anajua anaishi na nusu kahaba, nusu hawara. Neno mke limevunjika hapo, kumbuka.
Limevunjika hapo sasa.
Akipiga simu huyu kwa huyu sasa, watoto wanaendeleaje? Anasema wanaendelea vizuri. Hebu mpe mtoto fulani niongee naye. Yaani awe na uhakika kama yuko nyumbani, ameharibika, rasa imeondoka. Yaani popote hutakuja kuaminika. Hata ungesema samahani, hata ungesema mume wangu sikujiona, hata ungefanyeje. Ndio maana wanaume wengi utashangaa tu, kuna wakati umefika utashangaa yuko kwenye kiti. Wewe kula chakula yuko. Ah, nitakula, nitakula. Umempa mawazo.
Sawa.
Hana raha na wewe, hana amani na wewe, hakuamini wewe, anaishi na nyoka ndani. Na ndivyo ilivyo ndani ya kanisa, tunaishi na nyoka.
Sawa.
Chumvi. Hata angekuwa mwanamke, wanawake hawaongei tu, Lakini huyu akipata taarifa za yule kwamba kuna dada mmoja anatembea naye, akipiga simu akikuta inatumika, nasema nadhani yuko kuongea na yule dada. Yaani hatasema naongea na watu ndugu zake, hatasema naongea na pasta, Haaminiki huyu mwanaume, raza imeisha.
Sawa.
Wivu wa kanisa anaujua Yesu wa Nazareti. Kuzaa kanisa anajua limegharamiwa namna gani. Laza. Hizi ni nyakati za mwisho. Laza. Laza. Hata vile ambavyo watu wamefika tu mara, yani watu wako kuchezea wokovu, watu wako kuchezea laza, laza. Unachezea laza. Laza ndio inakupa kibali. Laza. Na ndio maana nikimkataa mtumishi hapa kwamba sitaki niongozane na wewe, bado yatanishinda. Maana kinachomfanya kumpa mtu kibali mbele ya Yesu sio mtu, ni laza. Na ndio maana yeyote aliye na laza, hakuna kipindi kigumu, hakuna kipindi cha njaa ambacho ataipoteza ile laza. Wokovu ni laza. Kwamba mimi uje unikute eti nakuombea, nasema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ila wachungaji wamekosa kazi ya kufanya. Wachungaji hawana kazi ya kufanya, wamekosa kabisa.
Kazi imeshapungua kwa wachungaji.
Kazi imepungua, yani imelaza. Laza. Wewe utaona mtu tu kabisa na akili zake timamu, amefika hadi university. Tunafikiria akili za mwilini pengine zitasababisha uwe na akili na uelewa hata wa rohoni, kumbe bure kabisa. Unaona? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Baba, Baba. Kuna dharau zingine hatuwezi kuzungumza. Ni heri usemage, sema mchungaji, mchungaji. Sitarudia tena, sitarudia tena mchungaji. Lakini mnapozungumza kwamba Yesu, Yesu, bure kabisa. Lisome neno na kulichunguza neno. Limenenwaje? Na wewe unafanyaje? Leo hii watumishi wengi wanaanguka kwenye uzinzi, alafu wanaenda kwa mabishop. Bishop, niongee kweli lililo ndani ya moyo wangu. Baba, mimi kwa kweli baba, mimi nimeona wewe ni baba wa kiroho. Wewe ni baba. Ndio maana nimekuja kwako baba. Nini? Baba, nina mtoto mmoja nilitoka bahati mbaya nje wakati mke wangu ananisumbua ndani. Miezi mitatu nilikuta anakataa ndani. Kwa hiyo baba, hivi Biblia inasemaje? Mtu aliyekwisha kukionja kipawa cha Roho Mtakatifu na nguvu, na endapo akaonekana ameanguka, neno linasema haiwezekani kurudi. Sasa umeenda alafu umetanguliza rushwa, yaani kibaya. Umeweka hela yako kwenye bahasha kama maana makosa yenu saizi miaka hii ujanja mmeupata, makosa yenu yanalingana na kipato. Nimezini, unapeleka 30,000. Baba, nimeona nani hii 30,000, maana 30,000 ya kwenye nchi yenu, kwenye nchi yetu ni 600,000. Sasa hiyo tayari umemshona mdomo kwanza baba. Yaani wewe unakubaliana na trafiki wa njiani baada ya kukubaliana na kamanda mkuu. Ni sana vile unakubaliana na mkuu wa mkoa baada ya kukubaliana na rais mwenye usemi kwenye taifa letu.
Ndio.
Baba, kwa kweli nimeona na zabihu hii Mungu amesema ukatoe. Ila nyie mnacheza na Agano Jipya. Kuhusu dhabihu muhusikane kwenye Agano la Kale. Agano Jipya lihitaji ujinga huo.
Sawa.
Agano Jipya limethamini roho ya mtu kuliko vitu vya mtu.
Sawa.
Sasa umemtanguliza shilingi 30,000, anaanza kukuombea. Alafu atakuletea na kachupa kama mafuta ndio anakumiminia juu. Baba, laana yote naiondoa na ile mikosi naivunja na kila hilo najua itarudia tena. Huyu ni mtumishi wako, umempaka mafuta. Yaani hata maneno anayoongea ni uongo mtupu, ni kupambana kutupu, yaani ni vurugu tupu. Umemwita, lakini ile roho najua kwamba hata mtoto wako Daudi. Wanangu, naomba niwaeleze hivi kanisa. Kaa. Ongea ujinga wako, toa rushwa yako, ila tunakokwenda haipokelewi rushwa. Aliyepokea ni mtu.
Sawa.
Wewe ni chumvi, ladha isipotee. Kanisa la leo kilichopotea ni ladha. Tunaishi makanisani, tunaishi na makahaba. Robo tatu ya kanisa makahaba, robo ndo wana unafuu, watatu ndo utashangaa ndo wanajaribu jaribu. Ladha. Kule Tanzania kwetu kuna bishop mmoja akawa mchungaji mmoja hivi, mke wake akawa ametoka nje ya ndoa yake. Tunaelewana? Amen.
Amen.
Alipotoka kwenye ndoa yake, yule mchungaji akamfukuza yule mwanamke. Sawa? Hatukatai, maana Biblia inasema waweza isipokuwa kwa uasherati. Sawa? Lakini hakuna inaposema kaoe. Tena hakuna. Tena hakuna. Tena hakuna. Maana nafahamu ndoa zinasumbua.
Sana.
Ndoa zinasumbua na tunakokwenda na bado. Usione tunaruka na maiki kuhubiri tunalipuka, lakini mtashangaa nyumbani kwako ni kama samtera kwa mke wako. Ila pamoja na hayo ujikaze. Hakuna kuoa mara ya pili, hiyo haipo. Ukitaka endelea kuishi na hilo kopo lako, hata kama linatoka nje ya ndoa, endelea nalo tu hivyo.
Kaka nao.
Lakini kuoa mara ya pili hamna. Yule bishop akaenda, yule mchungaji akaenda kwa bishop akasema, mke wangu nimemfumania, kwa kweli anatembea na mwanaume fulani, kwa kweli wote kule nyumbani kwetu wanajua. Sawa, sisi hayatuhusu wanaojua, yanatuhusu kwamba uruhusiwi kuoa. Kama utaendelea na hilo kopo lako, uendelee nalo, uishi nalo. Wokovu msifanye mchezo nyie, wokovu msifanye mchezo. Hivi ni vituko. Bishop naye amesimama, anamtafuta katibu wake mkuu, anatafuta tena baadhi ya wachungaji. Jamani, huyu mchungaji mwenzetu kwa kweli kuna moja mbili tatu, ameletewa mifuko ya sukari. Sukari, sukari, ndio nataka ukakose mbingu kwa ajili ya sukari. Haya, mimi kama bishop nimeongea, ila Yesu anakataa. Sasa utajua mwenyewe, utajaza mwenyewe. Haya, tafuta mwanamke, ndio unaenda unaoa mwanamke hapa, alafu bishop amesimama mbele anajipiga kifua. Wewe jipige kifua, mapambano ni Yesu atakaporudi. Unaweza usifanye dhambi, ila kwa sababu umeamua kupambana na neno, neno aliko tayari kushindwa. Watashindwa watu, sio neno. Wakafunganisha watu, wakasherekea na kuleta zawadi. Yule mchungaji siku moja, nipe Bwana Yesu asifiwe. Akampa mchungaji wa kwanza akasema Bwana Yesu asifiwe. Wa pili akasema Bwana Yesu asifiwe, wanaitikia amina za huduma mtumishi nzuri. Watatu walikuwepo na wazee wa kanisa na baadhi ya washirika. Alipofika kwangu,
Kamanda.
kuna vitu vingine tunashindwa hadi jasho lilinitoka kabla sijaongea naye. Sasa usifanye mchezo hapa. Na hapo nilikuwa sio kwamba nahubiri, ila jasho limenitoka kabla sijaongea.
Nikasema huna akili. Hata hao waliokupa Bwana Yesu asifiwe na wenyewe hawana akili. Na wao wakaganda kama barafu. Wanahema tu. Nikasema waliokupa Bwana Yesu asifiwe, tena mmoja wao ndo aliyenialika kwenye kanisa lake kwenda kuhubiri. Alikuwa ni kama huyu. Nikasema hata huyu aliyekupa Bwana Yesu asifiwe hana akili, huyu hana akili, huyu hana akili. Na wote walioshiriki harusi yako wote hawana akili. Wote pale wakaganda, hakuna anayeongea.
Wameganda.
Kimya. Akajaribu kusema unajua hata bishopu ndo aliyeniruhusu. Nikasema mpigie simu. Bishopu yeye mwenyewe hana akili. Simu zikapigwa kwa yule. Akajaribu kuchukia. Nikasema wala huna lolote jipya. Hatuwezi tukawa upande wa watu kuliko kuwa upande wa neno. Kipindi cha Sodoma na Gomora sio kwamba wote walifanya dhambi. Sio kwamba wote walikuwa wazinzi, sio kwamba wote walikuwa walevi. Yaani kuna jambo ninapolifanya baya, hautakiwi kunisaidia mimi, lichunguze neno. Hata ningekutiisha namna gani, lakini wewe liangalie neno. Chumvi. Sasa yule mchungaji saizi haya amerudi tena, anaanza kusema unajua bishop ulikosea, ulitakiwa mimi unieleze kwamba vumilia, maana Biblia hairuhusu kuote. Unaona watu? Amerudi tena kwa upande wa neno. Simama upande wa neno, hata watu wakichukia, simama kwenye neno. Simama kwenye upande wa Yesu. Yaani mtu ameanguka ndani ya kanisa lako hili, alafu mtu ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi, alafu tena amekuja kutubu, alafu amepita mbele, amenyenyuka huko, machozi yanamtoka, alafu watu wanaenda kumkumbatia kwamba hongera kwa kurudi nyumbani mwa Bwana. Ila kanisa mmekosa kazi ya kufanya. Mlitakiwa mfanye kazi ya kanjo, sio ya Mungu. Mtu akianguka, hata Bwana Yesu asifiwe, inatakiwa isiwepo wala rushwa nyie. Nataka wazuri wabaki kuwa wazuri, ili wajue madhara ya dhambi.
Sawa. Ya dhambi.
Unajua vile mkiwaona watu wakijipamba kama hivi kichwani nini, wamevaa vizuri, utafikiri ndivyo alivyo hata ndani. Ndani tayari alishaharibika. Ili tunaua, tuna pambo ndani ya kanisa. Ni kama vitambaa hivi hapa. Yaani muwe na uchungu baada ya kuokoka. Hata ukichelewa kuolewa usifanye uzinzi.
Sawa.
Tamaa ya zinaa itawafikisha wapi? Itawafikisha wapi? Tunahitaji kanisa lililo safi, lisilo na mawaa. Hata ukichukia, subiri niondoke ndio uanze kuja kanisani.
Sawa.
Wala mimi sina shida na wewe. Ndio maana mtu mmoja akasema, Godi, una mahubiri makali makali, unajua hata watu mahubiri yako ni makali makali. Nasema kama nilikuwa na msimamo wakati nashika shilingi 10,000, sasa ukazungumza na sasa hivi nashika hata 100,000.
Eh?
Hujaelewa?
Yaani wakati ulikuwa hauna hela,
Wakati sina hela, nilikuwa na msimamo.
ulikuwa mkali.
Nilikuwa tena hapa mimi nahubiri ni neno, sio kwamba pengine ni mkali. Nilikuwa na msimamo. Sasa ukazungumza tena na saizi.
Wakati unadunga si.
Hawa ni mashahidi.
Hawa mashahidi hao.
Yaani ukionekana wiki hii nitaondoka na wewe kuondoka. Leo tunasalimiana.
Leo salamu tu.
Watu waache mchezo.
Sawa.
Hiki sio kilabu, hili ni kanisa. Alafu yani kama sio kukosa kazi ya kufanya. Yani mimi ukianguka kwenye dhambi ya uzinzi, nikueleze tu hali halisi. Unaweza ukaongezewa hata laana juu ya kichwa chako. Naweza nikasema Mungu tuondolee huu mzigo. Unajua wazinzi wanapoongezeka kanisani, maana yake wanamfinya mchungaji kinywa. Akijaribu tu kukemea, unajua ndani ya kanisa sitaki kuwaona wa. Anarudia hapo. Anarudia hapo. Baada ya kusema wazinzi, anajua yule pale alikuwa kuzini. Nilimsamehe, maana ni yeye aliyemsamehe, sio Mungu amemsamehe. Mimi hakumsamehe Mungu, ila sikubaliani na nyinyi. Yaani tunataka hata mnapoondoka hapa mkaingia sehemu ambayo mmenunua, jivunie mali yako uliyotoa kwa Bwana pia na mwenendo wa maisha yako, maana anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Hazina yako ilipo, ulipomwaga vitu vyako, ulipomwaga fedha zako, ulipomwaga mali zako, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Hauwezi ukawepo moyo aidha hazina ibaki pale alafu moyo usiwepo. Kazi ya mtu itapimwa endapo ikiteketea.
Male kabisa.
Tutembee na Yesu, utembee na Yesu hata kama kwenye nyumba ambazo mmekomboa, hata ukipata shida useme najua hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Maadamu nimetunza chumvi, mwenye raha aliyeweka ndani yangu atanitetea, sitaangamia. Uwe na haki ya kunena mbele za Mungu kwamba namshukuru wa Nazareti, hata haya mabaya yaliyonikuta, uzuri sijamtenda dhambi, hata haya majaribu yaliyoinuka, uzuri sijamkosea, hata majaribu ambavyo wananishambulia watu, unajishuhudia mwenyewe, uzuri sijatenda dhambi. Hicho ndio kinanishuhudia mbele za aliye juu. Mbingu zikutetee, mbingu zikusimamie, mbingu zikupiganie, mbingu ziwe ni shahidi ya maisha yako. Hakuna pepo, hakuna laana. Ukiwa na raha, hakuna ufalme utakao kushinda. Ukiwa na raha, hakuna mapepo yatakayoinuka kukuweza, maana ile chumvi na unga, hakuna pepo linalotua penye moto, maana uwezo aliye juu unakuwa juu ya maisha yako. Ujivunie safari ya maisha yako. Aliye juu atakushindania, aliye juu atakutetea. Ukijitunza, Yesu aweza kukuletea mume mzuri kuliko haraka za watu waliotangulia. Ukitembea kwa uaminifu, atakufanyia jambo ambalo utasimulia. Ukilala utakuwa unashangaa, ukitembea unashangaa, ukipanda gari unashangaa, ukienda kokote unashangaa. Simameni na kuinua Simba wa Yuda, na kuinua Simba wa Yuda, na kuinua Baba.
Asante Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Waliokubali kusafiri, safiri nao. Waliokubali kusafiri, safiri nao.
Ndiyo Yesu.
Hata kama kuna shimo limechimbwa mbele, unasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake nuru inaangaza, itajua hapa pana shimo, huyo mtu atakwepa na kutukuza amiri jeshi Simba wa Yuda. Huna mwanzo wala huna mwisho. Natangaza neema juu ya watoto wako waliosafiri kwa ukame, kwa ugumu, kwa gharama, waliosafiri kwamba tunajaribiwa kwa ajili ya miili yetu, lakini hatuko radhi kumtenda aliye juu dhambi. Hatuko radhi kwamba tuharibike, maana aliye juu ametuthamini kwamba sisi ni chumvi. Hakuna asiyejaribiwa, hakuna asiyepitiwa na magumu, ila watu wamesema tuko radhi kutunza laza, laza, laza. Ukathamini kuliko wanadamu wote chini ya jua, ukasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni laza, ninyi ni chumvi, ninyi ni chumvi, ninyi ni chumvi. Tembea na Yesu mwanangu, tembea na Yesu kwenye nyakati za mwisho.
Tembea na Mwokozi kwenye siku za mwisho. Aliyejua atakusaidia, aliyejua atakutetea, aliyejua atakutetea, aliyejua atakutetea, aliyejua atakutetea. Hukumu wa maisha si kwamba ni mwisho wa safari ya kiroho. Hizo zote ni mapito ya njiani. Wewe tunza raza, tunza raza. Nitaombea watu watatu tu, alafu tutaendelea. Natangaza neema ya aliye juu, ya aliye juu, ya aliye juu, ya aliye juu, ya aliye juu.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wewe njoo nyuma yangu, simama tu, nikazie macho. Msiangalie mazingira ya kwamba tuliingia Nairobi, acha turudi majumbani mwetu, sijui turudi mashambani. Usikubali safari yako ianze kurudi nyuma baada ya kwenda mbele. Kwa maana wana wa Israeli wakati mbele kuna bahari ya Shamu, wakasema Musa, ungetuacha huko tulikotoka. Lakini Mungu akamtokea Musa kwamba waambie waendelee mbele. Kuna mahali unafika unashindwa hata kuendelea mbele, lakini lengo kubwa ni kwamba usipoteze raza. Natangaza, shika microphone hapa, nikazie macho. Mungu ajue kukumbuka maisha ya watu. Mungu ajue kukumbuka maisha ya watu. Mungu ajue kukumbuka maisha ya watu. Na yeye ni mwema daima kwenye siku za maisha yetu. Nyosha mikono yako juu. Wewe rudi kwenye kiti chako basi. Na kuinua Simba wa Yuda kwa sababu ni mwema. Moja. Na kuinua mbili, kwa sababu ni mwaminifu kwa ajili ya mtoto wako. Na achilia neema ya milango in Jesus name.
Hey.
Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yako. Njoo yule kule mwisho. Yesu alikumbuke kanisa. Unapoona watu wanafeli njiani, endelea kukimbia, tuna safari ndefu. Usishangae vita vya Urusi na Ukraine. Hayakuhusu hayo, pambana na safari ya kwenda mji ule.
Oh yes, Lord.
Tunza raza. Na kuinua Simba wa Yuda. Wewe mshikilie huyo. Mshikilie. Wewe mwenyewe mshikilie. Naachilia neema. Neema ya aliye juu. Yesu, watu wanawaza hadi akili inapotea kwa ajili ya kuutetea mwili. Mrudishe mtoto wako. Mrudishe mtoto wako. Mrudishe mtoto wako. Ukasema fikirini yaliyo juu. Fikirini yaliyo juu. Hayuko aliyemtumikia Mungu kwa uaminifu, alafu Mungu akamwacha namna alivyo. Ni kikombe unaweza ukapitia kwa muda, lakini Mungu anakuwazia mema. Madamu umetunza ladha, madamu umetunza cha ndani, vya nje vinajisumbukia. Moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa. Moja, pokea kufunguliwa. Mbili, pokea kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
In Jesus mighty name. Mungu ni mwema kwa kila jambo.
Amen.
Mmoja tu huyu, mmoja. Wewe njoo nyuma yao. Tunataka tumalize ibada. Ni sawa?
Sawa.
Yaani hili neno linawakaza waliotembea na Yesu kwa uaminifu, ambao dhambi haitamkwi kwao. Na mimi nasema linakukaza wewe ambaye maisha yako mwenyewe ni shahidi ulivyoishi na aliye juu. Katika jina la Yesu moja, katika jina la Yesu mbili. Wewe ni mwema daima. Moja, mbili, tatu, hey, come on. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa Jina la Yesu, neema ya aliye juu na nguvu ya ulinzi kutoka juu ikufunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu tufunike, ikulinde, ikutetee na ila zote za yule mwovu azitenge mbali na wewe. Damu ya Yesu ikuatamie na kufunika na kulinda. Mamlaka ya aliye juu ina uwezo mkubwa. Amen. Funika macho yako na kuinua Simba wa kabila la Yuda, kwa sababu ni mwema. Katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi, natangaza uzima juu ya watoto wako na kila aliyekanyaga hapa. Mungu, najua unaenda kuzungumza naye tena kwenye ndoto. Nguvu yako kubwa yenye uwezo, uweza wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu iko nguvu uko kulifariji kanisa kwa wale waliotembea kwa hukumu, waliotembea kwa uaminifu, waliokubali kujikana miili yao kwa kuto kufanya dhambi, kwa kuto kukosea, kwa kuto kuanguka. Umeazimia kulituma neno kwenye nyakati za mwisho ili liwafariji waliotembea na wewe kwa uzuri na utakatifu, katika jina la Yesu, amen.